China, unaambiwa China nchi ya kwanza ambayo inaongoza kwa uchumi duniani ni China. Lakini pia sasa hivi China inakamata nafasi ya pili kwa kuwa na idadi kubwa ya watu katika nchi hiyo ya China. Si tunaelewana vizuri? Na haya yote yapo kitakwimu. Kwa nini China iwe juu kiuchumi? Unaambiwa China kwanza ni nchi ambayo imejengeka kiasi kwamba hata wazungu wenyewe au wa Marekani sijui wakienda China wanashangaa, kwa sababu kuna baadhi ya miji China ni sijui tuitolee mfano wa nini, tusije tukakufuru, lakini kuna surprise nyingi sana unapokuwa China kwenye baadhi ya miji, infrastructure zake imekaa vizuri na inashangaza. Kwa mfano, kuna mji China unaitwa Chongqing. Huo mji ni mji ambao una maajabu mengi ambayo yatakustaajabisha. Unaona hii video hapa chini? Hii inaonesha majengo ambayo yamejengwa kwenye milima ambayo yanaleta taswira nzuri. Yaani unaweza ukawa hapa unajiona upo sehemu ya floor, yani uko chini tambalale, lakini ukisogea mbele kidogo ukiangalia, kumbe uko gorofa ya 20 plus. Sio, unanielewa vizuri? Ukisogea tena upande wa pili unajikuta upo kwenye sehemu ya katikati. Yani ni maajabu mengi. Lakini ukiacha hiyo pia unaona hii interchanges hizi flyover hizi. Embu wewe mwenyewe ziangalie hizi flyover zinavyopendeza. Embu ziangalie hizi flyover zinavyopendeza. Ukiwa mgeni hapa unapotea kwa sababu hutojua unaenda wapi. Sio, unaelewa vizuri? Hizi zote ni sababu za kufanya China iwe nchi namba 1 duniani kwa uchumi. Acha hizo. Unaona hili daraja hili? Hili daraja limejengwa urefu usiopungua mita 600 na kwenda juu, yani kiasi kwamba linapokuwa liko juu mawingu kabisa, yani unayaona unapokuwa unapita kwenye hili daraja. Na limetumia miaka 3 kumalizika hili daraja. Lakini si hiyo tu, unaona hii ni njia ambayo iko chini ya bahari, yani pale Coco Beach unapofika pale kwenye miogo pale unadumbukia chini, chini kwa chini, chini kwa chini, unaenda kutokea Kigamboni. Si unaelewa vizuri? Na ndiyo maana China inaongoza kwa uchumi duniani, kwa sababu hiyo miundombinu yote haiwezi kukamilika bila kuwa na pesa. Si unanielewa vizuri? Wazungu wenyewe wakienda China wanashangaa hiyo huo mji wa Chongqing. Na hayo ndo maajabu ya China. Sijui baada ya miaka mingapi, ila anyway na sisi tutafika huko siku moja. Yes. Naitwa Wamba Bay.